Crazy Rocket now available on PMBet.
Dabi ya Kariakoo bado linaendelea kuwa gumzo na bado halijapatiwa tiba mpaka sasa hivi. Kupitia afisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania Karim Boimanda, tuliweza kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na yeye pia alitoa ufafanuzi juu ya sakata ya Yanga na tarehe ya mchezo husika, tarehe ambayo tutarajiwe itapangwa upya na Bodi ya Ligi. Karim Boimanda bwana alizungumza na PMTV na naomba nimnukuu kwa hiki ambacho alikizungumza. Alisema kwamba Bodi ya Ligi hatujaijibu Yanga ombi lao la kudai alama tatu zaidi ya taarifa yetu ya mwisho kwa umma tuliyoitoa kuahirisha mchezo. Tumekaa kimya kwa sababu hatuna cha kuzungumza, hatuna cha kuwaambia. Tunapata ugumu wa kupanga ratiba ya dabi kama tulivyopata tabu mchezo ule wa kiporo Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Akaendelea kwa kusema kwamba tofauti yake inaweza kuwa ni kubwa tu wa mchezo, ila tunaandaa sehemu sahihi mchezo uchezwe, watu wa enjoy burudani walioikosa March tarehe 8. Huyo ni Karim Boimanda, na bila shaka Mkenge ulikuwepo wakati nazungumza naye na uliweza kumsikiliza vizuri kabisa. Karim Boimanda amesema kwamba taarifa yao ya mwisho kuitoa ni ile taarifa ya umma kwamba mchezo umeahirishwa. Ile taarifa ya kusema kwamba Young Africans ombi lao la kudai alama tatu, ile taarifa itoka wapi?
Imetokea hewani.
Kwa sababu hapa imekuwa kama sitofahamu. Bodi ya Ligi wanasema hiki, lakini huku kwenye mitandao ukirudi tunakutana na taarifa hizi.
Ni taarifa iliyotokea hewani kwa sababu kama wao bodi ya ligi walitoa hiyo taarifa, yani kwa nini Karim jana akatae kutujibu? Unajua? Kwa sababu kipindi hiki ambacho kuna hii sintofahamu, hata kuna baadhi ya press release nyingine tunakutana nazo mitaani ambazo kuna baadhi ni kama zimetoka bodi ya ligi, nyingine sijui zimetoka Yanga na nini, unajua? Lakini nyingi zinatoka hewani. Mimi nakumbuka kweli press release ya mwisho ya bodi ya ligi kutoa ni hiyo ya kusimamisha mchezo na kusema wataupangia tarehe nyingine, ndio nayokumbuka. Hizo nyingine ni hizo ambazo Karim anasema yeye mwenyewe hajui imetokea wapi. Yes.
Kwa pengine tuendelee kusubiri kile ambacho watakizungumza ama watakitoa.
Na uzuri bodi ya ligi wako very clear.
Wamenyooka.
Taarifa sasa hivi hatuna cha kuwajibu wala cha kuambia. Ila wachosisitiza mechi itachezwa. Inachezwa lini, mwezi wa ngapi, tarehe ipi, hawajasema. Yes.
Unadhani Raymond, kwa hiki ambacho amekizungumza Karim Boimanda, lakini pia amegusia swala la kupanga tarehe ya dabi inawapa ugumu mpaka sasa hivi, hii inatupa taswira gani?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba nafikiri uligusia swala la kwamba hizi taarifa zinatoka wapi, kwamba Yanga alituma barua ya kudai alama tatu, lakini pia ikasemekana bodi ya ligi iliwajibu Young Africans kuambia hakutokuwa na alama tatu, na inasemekana na sababu zilitolewa na sababu hizo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri bodi ya ligi wanawapa watu nafasi ya kuspeculate, yani watu wanatengeneza vitu kutokana na kile ambacho wao wanakiona, na hii imetokana na kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini pia sintofahamu ambayo ipo. Huwezi ukaiepuka hiyo. Ni vitu ambavyo tutaviona sana na sana na sana na sana na sana mpaka pale ambapo dabi itapangiwa tarehe na itachezwa na itakamilika. Kwa hiyo kusema taarifa zinatoka wapi, tutaendelea kuona vyanzo mbalimbali vitaendelea kutoa. Kuna vile ambavyo vitatoa za ukweli, kuna vile ambavyo vitaspeculate kutokana na taswira ambayo yeye anaiona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutaviona consistently. Lakini kama kuna kitu umenotice, bodi ya ligi wao wanajua mchezo upo na utapigwa regardless ya vitu ambavyo vinazungumzwa.
Ndio vinazungumzwa.
Yaani Young Africans inasemekana wameshikilia msimamo wa kwamba wao watacheza dabi
Sasa inasemekana kwamba toa taarifa.
endi zile za awali, lakini hapa katikati kanasemekana tena kuna watu wameshaanza kuingia ubaridi, wanataka kukubali kucheza.
Yaani taarifa kutoka Yanga leo ambao wamesema kamati ya utendaji ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi pamoja na makamu wake Bwana Arafati hawatacheza mechi.
Lakini hapa kati kulitokea taarifa kwamba viongozi wameanza kuingiwa na ubaridi na inawezekana kucheza.
Ambayo haikuja public.
Ndio maana nakwambia taarifa ya awali ilitoka kwamba Yanga hawatacheza.
So taarifa ya awali hiyo ni taarifa kabisa ambayo Yanga wameshatoa.
Lakini hapa katikati
Maana unajua ukisema
Kenge, taarifa ya awali ni nini? Taarifa ambayo tumeipata mara ya kwanza. Na inawezekana kuna taarifa ambayo tutaipata mara ya pili kutokana na hii, si ndo taarifa ya awali sasa?
ndo mpaka baadaye tuipate. Yaani taarifa ambayo Yanga wanayo mpaka sasa hivi. So Yanga wanayo, ambao watu wote wanayo. Yanga wamesisitiza na wameendelea kusisitiza kupitia kwa baadhi ya wanachama wao kama kina Manara kwamba hawatacheza. Ndio taarifa iliyopo sasa. Kama ikitokea nyingine basi imeandika, lakini taarifa
Hivi kauli mfano wanazotoa Aji tunajua ni mwanachama kama wanachama wengine, anaotoa wanachama na mashabiki, inawezekana zikawa na uzito pia kwenye viongozi wao kuhakikisha wanaamua na maamuzi gani.
ndio. Na kwa kuongezea, kesho Yanga wana place, wazee wanazungumza Jangwani. Sio, umeshaelewa?
Na wazee wanashambulia sana.
Ukishaona kama hivyo, sio unasema wazee ama wenye chama wanachama wenye nguvu wanazungumza kama hivyo, wazee wanaenda kuzungumzia makao makuu. Huwezi kuniambia watu wanazungumzia makao makuu alafu ofisi haina taarifa. Hiyo moja. Ama wanachama wale wenye nguvu kama kina Manara wanazungumza pasipokuwa na baraka za uongozi. Kaka, unaambiwa ukiona mbwa atikisa mkia, bwanake yupo karibu.
Tuishie hapo kwenye huo mstari wako uliozungumza wa mwisho. Lakini ukirejea kwa upande wa pili, kwa upande wa kikosi cha Young Africans, kocha mkuu wa kikosi hicho